Yes, Wana Lurambi, kuna debate ambayo inaendelea kuhusu some new changes katika mambo na county government upande wa kuuza vitu, yaani wale wauzaji wa vitu rejareja, haswa vyakula. Na vile mnavyojua, mimi ndio MP wa Lurambi na Lurambi ndio imebeba Kakamega town yote, which is the largest town in actually Kakamega and the Western region, na siwezi nyamaza ama niweke kichwa kwa mchanga like an ostrich mpaka niongelee, kwa sababu inahusu watu wangu. Na tunasema wakati mwingine ya kwamba national government tufanye mambo yetu, county government wafanye mambo yao, but those are people who elected all of us, na hao ndio mimi na represent. Na Kakamega is very close to my heart because niko na interest. I'm not just a political leader or a religious leader, but I have interest in Kakamega town kwa sababu it's my home. Nimezaliwa hapo, mambo yangu mingi iko hapo, so kitu ikiungua hapo, hata mimi nitaungua hapo. Hiyo ward zote ni nyumbani, na ningependa kusema ya kwamba ninaomba county government i rescind ile directive wametoa kuhusu mambo ya Bora Afya. Yes, lazima tuchunge health, lakini hata New York, kila mahali, hata ukienda Chicago, vitu zinauzwa, there are vendors, they are selling. Na angalia ile umaskini tuko nayo na matatizo ambayo tuko nayo na hali ya kiuchumi vile ime, is this the time really anybody ambaye anataka kukazia mwananchi at this hour? It's not possible, it is not possible. Na lazima niongee because hawa watu ndio wamenichagua, ndio wameniweka pale, na mimi ni mtu nalala pale, si kwamba ninakuja tu. Hapo ndio nyumbani, hapo ndio mimi nakaa maisha yangu yote. Please, kama mjumbe ambaye nimechaguliwa na wingi wa watu, naomba yale mamlaka ambayo imetoa hii notice, rescind that notice. Our people are very patient, but again you don't want to overstep on them. Mimi najua hiyo town kabisa, hiyo siasa hapo, mimi nimekuwa hapo miaka yangu yote, naelewa vile kunaenda. Number two, mambo ya kutoza watu ushuru kwa Sherehe, hapo Musiolo, Rosterman, Chisasari, hapo Ibusiai, Imiravi, achana na hiyo bwana, kwa sababu hizi vitu hapana, hatujafika huko. And many people look at Kakamega na wanaona Mahiakalo, wanaona Shieywe, wanaona Sherehe na they think that these people are rich. Enda ndani, enda tu, enda hata huko Nyayo Tizon, uende Munza kule Muhamala huko ndani, ama uende kule Mlianungu B ama Ichena huko ndani ndani, ama uende Mukangu kule Rosterman ndani kabisa, you will find poverty ambayo hujawahi ona, na tunang'ang'ana to help these people hata wapate electricity. Please, kuna vitu zingine let us not do them, kwa sababu yes, we want municipalities, but show me a sewer line ambayo imeenda huko kwa hao watu, hakuna. Show me the water that is running to those people, hakuna. Na ukienda kuona kanyumba kadogo, mama mjane, kaburi mbili tatu hapo, hawa watu they are struggling. Kakamega kama sisi leaders we've not done the best that we should do, hata in terms of industry. Hawana hata kiwanda ya mahali wanaenda kufanya kazi Monday to Saturday ndio wa raise hata land rates. Kwa hivyo tusianze sana kuwa very ambitious because hiyo vitu itakuja kuturamba pale mbele, because these people will have an opportunity ya kusema these were the people who were in power wakati tuligandamizwa. So mimi as the MP wa Lurambi, where Kakamega is and it is my home, hapo ndio nyumbani kabisa, hapo ndio mimi nimezaliwa, ni kwetu kabisa. I will advise fellow leaders, wale wako elected, wale wako appointed, some of these overambitious declarations and memos and announcements, tuangalie the timing. People are depressed. Saa hii sisi tunalipa housing, tunalipa SHA, tunalipa all kinds of things. Watu wanapata wapi ingine ya kuongeza pale? So mimi ninaomba na mimi nimeomba tu because I'm a Christian leader who I believe in dialogue, and I'm sure that at an appointed time tutaongea, but my advice as the MP ni kwamba these things are ill timed and there should be a rescinding on them. Tukisukumana nazo, I can assure you All of you, my friends, I can assure you, I live there. I'm born and bred there and I know these people. Tukisukumana na hii vitu ya kutoa watu wasiuze vitu zao rejareja, tuanze kusukumana, oh, akina George Musindi, oh, akina Morris Otunga, oh, akina Pastor Sikolia waanze kulipa sijui ushuru ushuru, oh, akina Bibu, oh, sijui akina nani huko. We shall run in headwinds hapo mbeleni. So God bless you. I am your MP. That is my position on these things. Msifikirie Bishop amenyamaza, hapana. National government ikiwanyanyaza, I'll come in for you. County government ikiwanyanyaza, I will come in for you because you are my people and after even this position ambayo nina hold itaisha, mimi sihami Kakamega. It's my home. That is where I belong and that's where all my interests, whether social, economic, yote iko pale. God bless you.